Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi ni Harith Jaha. Polisi nchini Kenya wamesema kwamba tayari wamekwisha kumfikisha mahakamani mwanaume mwenye umri wa miaka 20 aliyekiri kuwateka na kuwaua watoto 10 kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita. Masten Milima Wanjala amekamatwa siku ya Jumatano baada ya kutoweka kwa watoto wawili aliokiri kuwateka na kuwaua. Alipelekwa na maafisa wa polisi alikotupa miili ya watoto hao karibu na eneo la msitu pembezoni mwa jiji kuu la Nairobi. Polisi wanasema kuwa wamefanikiwa kumkamata mwanaume huyo baada ya uchunguzi wa kina kuhusu kutoweka kwa watoto hao, hasa katika wiki kadhaa ambazo zimepita. Tayari mshukiwa huyo baada ya kufikishwa mahakamani ameamriwa kuzuiliwa tena kwa siku 30 zaidi ili kutoa nafasi zaidi kwa maafisa wa usalama kufanya uchunguzi. Visa vya hivi karibuni vya kutoweka kwa watoto vimekuwa vikihusishwa na wanafunzi wa shule wenye kati ya umri wa miaka 12 na umri wa miaka 13. Idadi ya watu waliopoteza maisha kutokana na mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa iliyonyesha katika siku mbili zilizopita magharibi mwa Ujerumani imefikia watu 81 hii leo Ijumaa, na hii ni kwa mujibu wa kituo cha televisheni cha ARD kutoka eneo hilo. Baadhi ya watu 1300 bado hawajulikani waliko katika eneo pekee la Aweila kusini mwa Cologne katika kaunti ya Rhineland-Palatinate, na viongozi wa eneo hilo wamesema kupitia ukurasa wa mtandao wa Facebook. Na hii ni kwa mujibu wa viongozi wa eneo hilo kupitia ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Facebook. Mtandao wa simu haufanyi kazi tena katika maeneo mengine yaliyoharibiwa na mafuriko hayo, hali ambayo inazuia familia zilizopo katika shida kushindwa kuwasiliana na ndugu zao. Mafuriko makubwa yameharibu miji na vijiji vingi huko North Rhine pamoja na Rhineland-Palatinate tangu siku ya Jumatano hadi siku ya Alhamis. Baadhi ya nyumba zimeanguka hii leo Ijumaa asubuhi huko katika eneo la Efsdat karibu na Cologne, ambako juhudi za kutoa misaada kwa wakazi zimekwama kusaidia wakazi ambao walirudi nyumbani hivi karibuni licha ya onyo la mamlaka ya mji huo kutolewa. Uvujaji wa gesi unachanganya kazi ya waokoaji ambao wanaweza tu kufika katika eneo hilo kwa mashua. Mafuriko hayo pia yamesababisha uharibifu mkubwa nchini Ubelgiji, ambapo watu wengi wamehamishwa hasa katika jiji la Liege. Bwawa la Rutelspeer lililoko upande wa Ujerumani katika mpaka na Ubelgiji limeharibiwa usiku wa Alhamis kuamkia siku ya Ijumaa, na jingine liko hatarini, na hii ni kwa mujibu wa viongozi ambao wametoa taarifa hiyo. Waziri wa mambo ya ndani wa Ujerumani Horst Seehofer ameliambia gazeti la Der Spiegel kwamba serikali ya shirikisho itatoa msaada wa kifedha wa dharura kwa maeneo yaliyoathiriwa na mafuriko hayo, huku serikali ikitarajiwa kupitisha msaada huo katika baraza la mawaziri siku ya Jumatano wiki ijayo. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amesema kuwa mashirika ya usalama yamewatambua watu kadhaa wanaoshukiwa kuchochea vurugu wiki hii katika taifa hilo la Afrika Kusini, na kwa serikali yake haitaruhusu machafuko na ghasia kutawala. Ramaphosa amesema hayo alipotembelea manispaa ya eThekwini ambayo inajumuisha mji wa bandari ya Durban, mojawapo ya maeneo yaliyoathirika pakubwa katika wiki nzima ya uporaji ambao umeharibu mamia ya maduka na kuuawa kwa zaidi ya watu 100. Ameongeza kuwa wanajeshi 25,000 wanapelekwa katika maeneo yenye vurugu hivi karibuni tu kutoka katika idadi ya awali ya askari 10,000, na amesema kwamba waliochochea vurugu hizo wanasakwa na maafisa wa usalama. Hata hivyo, imeripotiwa kuwa utulivu umeanza kurejea katika sehemu ya mji mkuu wa kibiashara wa Johannesburg, ingawa maduka mengi yamefungwa na operesheni za bandari za Durban na Richards Bay zimeripotiwa kuimarika. Machafuko yalizuka baada ya rais wa zamani Jacob Zuma kuwekwa kizuizini tangu wiki iliyopita na kuhukumiwa kifungo cha miezi 15 gerezani, na hiyo ilitokana na hukumu iliyotolewa kwa dharura baada ya kukataa kufika mbele ya tume ya kupambana na ufisadi katika mwezi wa Februari mwaka huu. Waziri wa Ulinzi Nosiviwe Mapisa amesema Jumatano na mpango wa kupeleka hadi wanajeshi 25,000 katika maeneo mawili ambayo vikosi vya usalama vinashindwa kujiridhisha kwa utulivu uliopo, ambao ni mkoa wa KwaZulu-Natal, ngome ya Jacob Zuma, na ile ya Gauteng.
Machafuko yanaendelea kuongezeka kaskazini magharibi mwa nchi ya Syria yamesababisha vifo vya watoto na majeruhi kadhaa. Taarifa iliyotolewa na mkurugenzi mkuu wa kanda mashariki ya kati ya Afrika Magharibi, Tad Chaiban, amesema wamethibitisha vifo hivyo. Shirika la UNICEF pia limethibitisha kuwa watoto watatu wameuawa katika mashambulizi mawili tofauti katika eneo hilo. Mashambulizi yametokea katika eneo ambako machafuko yamepungua licha ya kusitishwa kwa mapigano toka mwezi Machi mwaka jana. Chaiban ameongeza kuwa katika kipindi cha wiki mbili zilizopita imethibitisha takriban watoto 10 wameuawa nchini Syria, na hii ikiwa ni ishara mbaya kuwa mapigano yameanza kurejea tena na kwamba jamii zipo katika hatari kubwa ya kupoteza utulivu kutokana na machafuko ambayo yameendelea kujitokeza. Ameeleza kuibuka tena kwa ghasia na mapigano kutaweka mbali watu wa Syria kutofikia amani, suluhu ya kisiasa ambayo inalenga kumaliza umwagaji damu na kutatua mzozo uliodumu kwa zaidi ya muongo mmoja. Kiongozi wa chama kikuu cha upinzani nchini Burundi, Agathon Rwasa, amesema anaguswa matukio ya kutekwa nyara kwa viongozi wa chama chake, akitolea mfano tukio la Ijumaa ya wiki iliyopita ambapo kiongozi wa chama chake cha kitongoji cha Mutimbuzi katika jiji la Bujumbura, Eli Ngomirakiza. Kwa mujibu wa Rwasa, Eli Ngomirakiza alitekwa nyara na watu wasiofahamika ambao walikuwa katika gari ya kijeshi. Taarifa ya chama hicho inasema kuwa Eli ametekwa wakati alipokuwa akitoka katika eneo lake la kazi kupeleka matofali ya kujengea kwa mmoja wa wateja wake mjini Bujumbura. Msemaji wa chama Terence Manirambona amesema kwamba kwa mujibu wa taarifa walizonazo ilikuwa ni gari ya jeshi ambayo nambari zake walizipata na kuwa ni A031, gari likiwa linamilikiwa na mmoja wa wanajeshi wa serikali. Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo, walifanikiwa kumtambua mwanajeshi aliyehusika kumchukua Eli kuwa ni Lieutenant Colonel Aaron Ndayishimiye anayeongoza kikosi cha 212 kilichoko Rukoko, jirani na mpaka wa DRC, ambapo aliambatana na maafisa wengine wawili wa serikali za mitaa ambao walimuonesha Eli alipokuwa. Chama hicho kimesema kuwa tangu wakati huo hawana taarifa zozote kuhusu mahali Eli Ngomirakiza alipelekwa na kwamba wameomba vyombo vya usalama kuchukua tahadhari na kufanya uchunguzi juu ya tukio hilo. Msemaji wa chama ameongeza kuwa walijaribu kumtafuta katika vituo vya polisi vilivyo karibu na eneo hilo bila mafanikio na wanahofu kuwa huenda watekaji wana lengo la kumuua. Rwasa amesema licha ya kuingia kwa utawala mpya wa Rais Evariste Ndayishimiye, wafuasi wa chama chake na viongozi wao bado wameendelea kufuatiliwa na vyombo vya usalama, akidai hata ofisi za chama chao katika nchi nzima zimeendelea kushambuliwa. Kiongozi huyu ameongeza kuwa kitendo cha wafuasi hao kuendelea kutekwa kunadhihirisha kuwa bado hakuna uvumilivu wa kisiasa katika taifa hilo. Hadi kufikia sasa, wanaharakati 30 wamekamatwa na wengine zaidi ya 7 hawajulikani walipo katika kipindi cha majuma matatu pekee yaliyopita. Serikali ya Rwanda imeliweka jiji la Kigali na wilaya 8 katika zuio la kutotoka nje kutokana na maambukizi mapya ya COVID-19 kuanzia siku ya Jumamosi kwa siku 10, huku wanafunzi wakiwa ni waathiriwa wakubwa. Wanafunzi wa shule za msingi nchini Rwanda ni miongoni mwa waathirika kutokana na janga la COVID-19. Shule zote zimefungwa nchini Rwanda ikiwa ni pamoja na vyuo vikuu. Maazimio kuhusu wanafunzi watakaofanya mitihani ya serikali mwezi huu wa Julai na Agosti 2021 yatatolewa na Wizara ya Elimu. Imepangwa kuwa zuio hilo litaanza rasmi siku ya Jumamosi tarehe 17 mwezi huu hadi tarehe 26 Julai mwaka 2021 katika jiji la Kigali na wilaya 8 ikiwa ni pamoja na Burera, Gicumbi, Kamonyi, Musanze, Nyagatare, Rubavu, Rwamagana pamoja na Rutsiro. Na huo ndio mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS, na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwa heri.